Za utokako huko mama mkwe. Salama, mbona uko peke yako? Washenga wako wapi? Washenga wa nini bwana? Mimi mwenyewe najitosheleza. Hebu tupange mahali nichukue jiko. Sema mama mkwe umefanana na baba yako. Asante. Sasa bila kupoteza muda, mahali ya kumwoa binti yangu ni shilingi milioni 5 za Kitanzania. Mpaka masikio yangu yameziba. Ati nini? Sasa unashangaa nini wakati ni pesa ndogo hiyo kijana wangu eh? Ni shilingi milioni 5 tu. Eti milioni 5 tu. Wewe unayo? Mnataka kujenga kupitia mimi? Eti milioni 5 naoa kiwanja. Mi naona huna shida ya kuoa. Huoni mwanangu bado mbichi analipa eh? Kwa taarifa yako mwanao nimempenda tu kwa basi. Yale mashavu kama apuliza kipenga unamsifia sasa hivi eti analipa. Sasa kwa taarifa yenu, mkipata mwanaume akatoa hiyo milioni 5 mniite mbwa. Mimi na 30,000 hamtaki muache. Hiyo 30,000 kanunue sigara za hela yako, vuta waribu mapafu. Mwanangu haolewi kwa shilingi 30,000. Ona kichaa eh? Na wewe hiyo milioni 5 utaipatia wapi? Labda ukauze figo. Na nani atakayenunua figo yako wewe mzee mzima? Hiyo figo ishakula chumvi paka inavuja eh? Sasa nisikilize kwa makini, labda hiyo figo niuzie mimi 15,000 nikampe mbwa wangu. Figo ya kuwapa hao mbwa wako katoe kwa baba yako. Na ninavunja haya mahusiano, mwanangu analipa, ataolewa tu. Sasa unamtishia nani eh? Vunja hayo mahusiano. Mwanao nilimpenda tu akuwa na mudu. Yaani kwa mfano ningekuwa nikimkumbuka namchola hata kwa mkono wa kushoto kwa ile sura yake mbovu. Tena huku nimefumba macho eh? Sasa huyo mwanamke kinyago. Nakwambia ukiendelea kunitukana na kuchukulia hatua za kisheria. Kachukue nyingi zingine niletee niweke ndani kama mapambo. Eti milioni 5. Milioni 5? Katafuteni mume wa milioni 5 huko. Mimi hela zangu zipo likizo. Hiyo milioni 5 sio bwana, ninunue jeneza niweke ndani watanzikia.